Wizara ya Afya imeanza kuwapima wahudumu wa afya huku ikijitayarisha kupima watu wengi zaidi punde tu itakapopata vifaa vinavyohitajika. Aidha, imebainika kwamba virusi vya korona vimesambaa katika kaunti nyingi huku Wakenya sasa wakionywa kuwa makini zaidi. Nampisha Chemutai Goin sasa tupashe taarifa hiyo kwa kina.
Huku takwimu zikionyesha kuwa kuna baadhi ya kaunti ambazo ziko mashambani ambazo zimeweza kuripoti visa vya korona, serikali inaimarisha upimaji wa watu wengi ili kuweza kubaini ikiwa kuna yeyote ambaye ana virusi hivyo na bado hajatambulika.
In Nairobi, for instance, we shall prioritize the quarantine centers, hotels, isolation facilities, and hospitals. These form our top 4 priority in Nairobi.
Shughuli hii ikianza katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, ikiongozwa na katibu wa Wizara ya Afya Daktari Susan Mochache, ambaye sampuli zake zilichukuliwa, wauguzi wengine wakiwa kwenye foleni wakisubiri muda wao.
Hata kama tumejaribu viwezavyo kuwapa mavazi ambao wanatakiwa kuvaa wakiwa wakitibu watu ambao wana corona, tunajua kwamba wakati mwingine yaweza kuwa kwa bahati mbaya mtu aweze kupata virusi hivyo.
Shughuli hii ikitarajiwa kuendelea kwa juma zima ili kuhakikisha wahudumu wa afya ambao ndio wako mstari wa mbele katika vita vya korona pia wako salama, na si Kenyatta tu, pia hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta, hospitali ya Mbagathi na pia kwenye hospitali za kaunti.
Kenyatta hospitali peke yake ina uwezo wa kutoa sampuli 3,000, na tukiweka pamoja na zile mashini zote ambazo tuko nazo katika nchi hii, tunaweza kuangalia sampuli zaidi ya 3,000 ambazo zinaweza kutufikia kutoka maeneo tofauti ya Kenya.
We have also identified different cluster areas, and in the coming week we shall be able to share with you where these cluster areas are within Nairobi County and in the different counties.
Katika saa 24 zilizopita, visa nchini viliongezeka hadi 216, hii ikiwa ni kati ya sampuli 694 zilizochunguzwa. Mtu mmoja alipata nafuu na kupelekea jumla ya idadi kufika 41. Hata hivyo, Wizara ya Afya imetoa onyo kuwa maambukizi yamesambaa hadi baadhi ya kaunti za mashinani.
The virus is now domiciled across the length and breadth of our republic, from down south in Kilifi to Mandera in the north, from the west in Vihiga to Kitui in the east.
Kati ya maambukizi 216, ikikumbukwa kwamba idadi hii inajumuisha walioaga, kaunti ya Nairobi ina jumla ya maambukizi 101, Mombasa 34, Kilifi 10, Kiambu 7, Mandera 6 na Nakuru 5. Kaunti 8 zikiwemo Laikipia, Kajiado, Murang'a, Kakamega na Uasin Gishu ikiwa na visa viwili, huku Homa Bay, Kisii, Nyeri, Vihiga, Kwale, Nyamira na Machakos zikinakili kisa kimoja kila eneo. Katika mpango wa kuwapima watu wengi, vifaa 12,000 vitatumika. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.